Safari nzima ilitamatika pale Keko ya Dar es Salaam Mei mwaka 2012. Nani haikumbuki taharuki ya asubuhi ile? Ilikuwa habari kila kona ya mtaa. Tumempoteza fundi mjenzi na fundi mkarabati wa mpira Patrick Mutesa Mafisango. Nani haukumbuki mwili wake unaovuja jasho baada ya dakika ya pili tu ya mchezo? Nani haikumbuki miguu yake iliyokanyaga kila jani la uwanja kuusaka mpira? Pale kati kwenye dimba la chini angetokea na sura ya Claude Makelele wakati mnafukuza mpira. Halafu ghafla unaiona miguu ya Fabregas wa Hispania mkishaupata. Mkifika eneo la mwisho mnamuona Zinedine Zidane aliyeota nywele. Alijitafsiri vyema kama box to box midfielder. Akiwa katikati ya kizungumkuti sawa na Miroslav Klose na Eduardo da Silva, yeye aliifuata falsafa ya Simeon Perota. Alichagua kulitumikia taifa la Rwanda licha ya kuwa mzaliwa wa Kinshasa na raia halali wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo. Kwani nani ameusahau ubingwa wa Simba mwaka 2012? Juu yake yupo Mnyamwezi Haruna Moshi na rasta zake. Pembeni yake Afande Mwinyi Kazimoto anapiga patrol. Kwenye mashavu ana Emmanuel Okwi na Uhuru Suleiman wanaofanyisha mafull back mazoezi ya Olympic. Yeye alikuwa kama mwalimu wa zamu, anahakikisha wote wapo. Alikuwa anawalisha mipira kama mgonjwa wa ICU. Licha kucheza kiungo wa kukaba hadi anaondoka, alikuwa kinara wa mabao. Alishachana nyavu mara 12. Kaka Mafisango, ile siku unaipigania Simba mpaka tone la mwisho la damu yako pale Sudan dhidi ya Ahli Shandi. Kumbe ndiyo mechi yako ya mwisho. Unatuaga kwa kukosa tuta. Hatukukuzoea hivyo, ukaamua utuage kwa utofauti ya tulivyokuzoea. Kama ulituonea aibu, ungemshtua hata mshikaji wako na roommate wako Emmanuel Okwi atueleze. Ndugu zako Rwanda wanakulilia, hawaamini umecheza mechi 23 pekee. Mdogo wako Haruna Niyonzima bado anakulilia, anasema haja kuonesha uliomfunza pale APR. Laiti kama funguo za mauti zingemilikiwa na binadamu, basi tungefanya juu chini urudi tukuone walau kwa mara moja ya mwisho. Miaka 9 leo bila Patrick Mutesa Mafisango. Makala hii imeandaliwa na Deo Mwanasoka.